وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. Leo tuko kwenye aya ya 177. Qur'ani kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzah. Usomayo aya yoyote, lau hakuna aya nyingine isipokuwa ni ile, huwa yatosheleza. Lakini Qur'ani huja kwa uslubu mbalimbali katika kumshape mtu. Madina kulitokea utata Mtume alipofanya tahwilul qibla, ikawa ni ishu kubwa sana. Kutoka mwanzo wao hawakuifanya ni ishu. Alipofika yeye aelekea Baitul Maqdis, hawakuona ni ishu. Wao si watu wa kuswali Mayahudi, lakini ilipokuwa amefanya tahwil kubadilika mwenye, na yeye alitaka, kwa sababu yeye amekuja kuifuata millata Ibrahim, amekuja kuitengeneza ile millatul Ibrahimia, na center of activity ni Makka. Akaona, lakini sasa hamu yake yeye ilikuwa ni kuelekea kule Maka. Alipokuwa Maka akawa hakuna shida, alekea Baitul Maqdis. Alkaba ni hii, ataswali hapa, ataelekea huko, ataipata Alkaba. Na sasa alipofika Madina, Madina iko mbele, hawezi kuelekea huku, akaelekea Kaaba, ikawaelekea kule, ikawa ni kitu cha mtia dhiki, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu. Amri kwake ni kubwa zaidi kuliko kutekeleza lile alitakalo yeye au lile la sawa. Siku zote humwangalia yule anayokuamrisha. Wewe umeamrishwa ulitukuze jiwe ambao ni Hajari al-Aswad. Umeamrishwa ulitweze jiwe ambao ni lile lilioko Mina Jamarat. Kitu ni kile kile, lakini amri, mwenye kutoa amri akawa hawezi.
Mwenyezi Mungu akamwambia, kad nara taqalluba wajhika fi samai, tukuona wewe, angalia mbinguni, twajua utakalo wewe. Falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, tutakupeleka kwenye kile kibla upendacho. Na watakwambia hawa maneno, sayakulu sufahau minan nasi, au masafihi watasema, ma wallahu man qiblatihim allati, jambo gani lilomfanya ageuke? Usidhani maneno yao yasikutia wasiwasi. Sasa ishu wao wasema Ibrahimu ni wao. Ibrahimu alikuwa si Myahudi. Myahudi ni Yakubu, mjukuu wake Ibrahimu, ndo aliitwa Israel. Kulikuwa hakuna Israeli kabla yake hapo. Ma kana ya Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman, alikuwa ni Muislamu alotakata. Sasa walipokuwa sasa wao waona ni ushindani, wakaona wao mbora sana, waelekea Baitul Maqdis, na Manasara na wao waelekea Mashriq. Mwenyezi Mungu akawaambia, laisa albir, si utakatifu. Bir ni jambo zuri, sio kwamba ni jambo zuri sana nyinyi mulifanyalo. Antuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, kulekea mashriq na maghrib. Musilekee Baitul Maqdis mukaona nyinyi mushakuwa the chosen people of God. Utakatifu wa mtu ni hunu ambao nitaueleza. Walakin albirra, ikiwa ni biri, si masala kulekea, mweza kuelekea mutakapo, lakini muhimu, je, mwamwamini Mwenyezi Mungu? Walakin albirra man amana billahi. Condition ya kwanza ya bir ni kwamba wewe umwamini Mwenyezi Mungu, ni itikadi ya ndani ya roho, uamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah. Ukiri kwa moyo na ubaini kwa ulimi, Kiswahili husema hivyo, ukubali kwa moyo. Kitu cha kwanza, imani inakuja kumkubali Mwenyezi Mungu. Kisha wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Zote hizi ni ghaibiyan, huzishiki, si kitu tangible. Imani si kitu tangible, ukaona hivi utaiona ni hali imebadilika kwako wewe, perception yako ya vitu vilioko ulimwenguni waona vingine, ni kwa sababu ya ile imani. Kisha uamini wal malaika, pia uamini malaika. Malaika si kitu ambao kwamba waweza kukiona, ni kitu ghaibiyan. Naweza kuuliza, lakini sasa sisi tutaamini vitu hatuvioni? Kuna vitu wewe wakubali waviamini kwamba viko, lakini huvioni na wavikubali kiulimwenguni. Kuna kitu chaitwa magnetic force. Ukitukua sumaku Na chuma utaona vupi yavutwa ile. Sasa ile force wewe iona, lakini waona kwamba kuna magnetic force, kuna kitu chaitwa electricity. Wewe ukiasha pap waona mwangaza, lakini huioni zile electrons zinavyokwenda, ile electricity yenyewe huioni. Kuna vitu pengine kwenye jarathim ziko tele. Yaumul akhiri ni siku ya mwisho, lazima uamini kwamba kuna siku itakuwa hakuna tena kitu kwako wewe, na kwanza itaanza na kile kifo chako. Kifo chako pale ndio mwisho, mwanzo wa kile yaumul akhiri. Mungu atakuletea ile ili uone mwenzako huyu papa amekwenda. Wal kitabi, kitabi ni physical, wakiona tena alifu na lamu, Qurani umekiona, umekisoma, umekiona miujiza yake, umekiona kila kitu chake. Wanabiyina, na mitume umeyasikia. Na imepita kwa umma mbalimbali. Kisha wapewa na kitu ambacho kwamba ni testi kubwa sana. Baada ya kuamini hizo, wa atal mala ala hubbihi, na uyatoe mali ala hubbihi, na huku wewe wayapenda. Waweza kuwa kitu umepewa wewe, lakini hukipendi, hakiko ndani ya moyo wako. Lakini mali ni kitu ambacho kwamba waweza usipate usingizi, hujui ukiweke wapi, hujui kuweka kwenye sefu, mara kwenye sefu huona pia si sawa, hapa hakuna nino, nipeleke benki, mara benki ona itafilisika benki hini, kwa sababu yametalakiana na moyo wako. Sasa Mungu asema wa atal mala, na uyatoe yale mali ala hubbihi, kwa kuwa wewe wayapenda. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, haipatikani birri, hiyo stage ya birri haipatikani hata tunfiqu, mpaka mutowe kitu ambao kwamba mkipendacho. Tena watu ambao kwamba ni dhawil qurba, walio karibu na wewe, waliozalikana na wewe, upande wa kukeni na upande wa kuumeni. Uwe wewe kwako wewe kutoa si lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa makala la katu illa fi tashahudihi, alikuwa hajui kusema la isipokuwa kwenye tahiyatu, asema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kule kutoa kwako wewe yale mali iwe sio ni chochote kwako. Kuna mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa East Africa akiitwa Habib Saleh. Huyu ni mtu alipa ulimwengu, maanake hata habari hana na ulimwengu. Sasa ataka kuwafundisha watoto wake, akamwambia, akawaita watoto wake, akamwambia, bwana, kuna nyoka hapa kwangu, ingiani mumuue. Wale watoto Mmoja aitwa Aidarus na mmoja aitwa Ahmad. Wakaenda wakatafuta, hakuna nyoka kila mahali. Akamwambia baba, hakuna nyoka. Yuko? Akamwambia hakuna, tumeangalia kila mahali. Akaingia ndani, akamwambia inua mkeka, inua mkeka, kuna pesa. Sema nyoka ni huyo. Ataka kuwafundisha kwamba ikiwa kuna adui wa binadamu ni huyu. Practical. Ilikuwa yeye madhhabi yake hashiki pesa. Mtu akija ataka senti huinua kanda akambeka hapo, kwa kuwa senti ni hatari sana. It does not only change hands but it change hearts, hubadilisha nyoyo. Bwana mmoja ananiambia mimi, akiitwa Mwalimu Musa, naambia mimi ninakwenda kwa Habib Swaleh na hali yangu taaban, ulitima wa hali ya juu. Nkenda kamwamkia, nikakaa naye barazani pale. Kuna na bwana mmoja amekuja pia kabla yangu mimi, akiitwa Saidi Bapa, naye pia amekuja naye na yake. Mara akaja mtu akaja akamletea pesa kwenye kufunga kwenye hankachifu, kamba mwenye maana yake, akainua yule akaziweka pale. Kwa Mwalimu Musa akasema alhamdulillah, mwenye tanita. Akamwita Saidi, akamwambia Saidi, zako hizi. Mimi bwana, mimi nina haja, hanijui huyu bwana namna gani. Yule bwana Saidi akatukua kenda zake. Mwenye akamgeukia, akanambia, akanigeukia, akanambia zako zitakuya. Mara akaja mtu baada ya dakika 10, 15, up, mfuko mkubwa, akamzee bala kamusa ndo akashtukua, asema mimi nikikata kona kwanza nikataka kuzihesabu, manake naziona pesa nyingi. Sasa pesa nyingi sana hakufua, manake zaidi ya haja yake ya mwaka mzima badala ya siku moja. Akarudi akamwomba, akirudi akamwambia Musa, ni zako. Ah, mwenye lakini mimi nakwambia ni zako, ni zako, ni zako. Akawa mkali. Sasa angalia watu namna gani wao kwao, talaku dunia wakhafu lfitana, wameiata ule ulimwengu hata habari hana. Siku zote Ramadhani hufungua mwadhini na umma, huletwa vyakula vya kutoka mji mzima ukaletwa pale, yeye akala mofa na chai na maji basi, wale wengine akawata wanafunzi wakala. Mujahada aliokuwa nao, alikuwa na mujahada katika kula, alikuwa na mujahada katika kupambana na usingizi, alikuwa na mujahada ya kufanya ibada. Basi alhasil, mujahada ulikuwa mkubwa sana. Ile kutoweza kuziwia ile nafsi yake ikawa kubwa sana. Akamwambia Sheikh Abdullah Bakathiri, safari moja Sheikh Abdullah Bakathiri alifunga na yeye, alikuja Lamu na Sheikh Abdullah akija uka na yeye tu basi. Kafikia siku ya wiki Sheikh Abdullah amechoka, hawezi. Akamwambia mwenye, mimi nitanipa ruhusa nenda zangu madarini kule kwetu, somu hizi siziwezi kufuturu kwa embe pundra. Embe pundra laitwa embe kiroboto lile, Na mkate wa mwofa. Kisha mwambia, niombea Mungu na mimi hizi niziate. Akamwambia sikuombei, utakuwa malaika. Kisha wataka kuwa malaika? Watu wana mujahada katika mali kwao hawakuiaeka. Saidna Ali aliambia dunia, talaktuki thalatha, nakuwa talaka tatu mimi. Ni kwamba haikutamalaki ule ulimwengu, haukuingia kabisa ndani ya nyoyo zao. Dhahabu na choo sawa sawa, masahaba walipokuwa. Wa ata almala ala hubbihi, na uyatoe mali huku wewe wayapenda, upate usingizi bila yale. Uwape nani? Dhawil qurba. Vipi wewe utajiita ni mu'min na ukhti yako pengine iwalala na njaa, au wampiga vita ukhti yako kwa sababu anza mwana haramu? Wewe wajifanya ni Muislamu mno, hujui ala nini. Vipi utaweza kulala wewe na ukhti yako anandaa, ndugu yako anandaa, mamako anandaa? Watu wa karibu ni lazima jukumu lako. Safari moja kulifanywa mchango 1948, kwa fujo wa Falastini Lamu, wakasema jamaa, twendeni kwa mwenye tufanyeni harambee kubwa. Mwenye wakija wale watu ambao walikuwa ni viongozi, mwenye aliwaangalia akamwambia, mimi sitaki, sikubaliani na nyinyi. Ah, mwenye watu wapata tabu sana. Akamwambia ndio, wapata tabu kweli, lakini wewe ukhti yako hajala siku 3 wewe. Falastini iko hapa au iko huko? Kwanza, charity begins at home. Problem iliyoko ni kwamba hatuangaliani. Ukifanya maharambe ni fakhri tu, wataka magazeti na manini waandike, untoa milioni 1, untoa milioni 2, untoa milioni 3, wafanya harambe mkusanya milioni 30. Ukiambia lakini bwana, chuo cha Kiislamu, chuo cha Kiislamu, Uislamu ni huo kwanza. Uislamu si kujenga msikiti bwana, ni kujenga nyoyo kwanza, ni kuangalia watu wako, watu wako wote. Wewe unayo opportunity ya kuwatafutia makazi, umewatafutia makazi? Wa ata almala, si wa ata mala, si kwamba wewe kila siku wape senti ya source of income. Umejaribu ku create job opportunities kwa watoto wako, watoto wa ndugu yako, watoto wa jirani zako, mayatima. Yatima si kuwekwa isolated, wakavishwa na vikadu na vikofia, kisha na bango kubwa, nyumba ya mayatima. Maanake mwambie nyinyi ndio mayatima. Mtume hakufanya hivyo, hakuwa na orphanage Mtume. Mayatima walikaa ndani ya majumba. Mtume amelea mayatima, kisha akasema, ana wa kafilul yatim kahatain, mimi na yule aliyekaa yatima ataingia peponi namna bega kwa bega. Kwa kuwa yule yatima asione kwamba yeye amedharauliwa katika society, amewekwa kwenye nyumba na wenzake mayatima, Kuna asoma na watoto ambao si mayatima, waona kama kuona unyonge. Hakuna mambo hayo. Zamani ilikuwa majumba, wale walimu wale wanaosomesha Qur'ani, watu wawapelekea nguo za watoto wao zaidi, hawendi kuwanunulia nguo zaidi, watu kwa nguo wawapa walimu, walimu wagawanyia watoto ili kila mtoto avae nguo sawa sawa. Sio mtoto mmoja amvaa Nike, mmoja ampiga zile viatu vanano va kamba vile, wawe wako sawa sawa. Ili ilikuwa ndio society ambayo kwa ndio very rich society. Walimu wakigawanya vyakula, walimu wakigawanya nguo, na wenye nguo wote wapeleka kwa mwalimu, mwenye chakula yote wapeleka kwa mwalimu. Yule mwalimu kukiwa na chaka na ndaa apelekewa chakula yeye ili apate kugawanya. Hii ndio ilivyokuwa society yetu. Ilikuwa magharibi, wewe una visahani vatembea tu, wena nyumba hii vikienda nyumba hii, vikiingia msikitini, watu wakila misikitini asubuhi, watu wakila msikitini, breakfast zote baada ya ishraki watu wapata mikate ya mofa, wapata chai, wapata nini, machapati na manini. Hii ndio society ilikuwa. Waata almala ala hubbihi dhawil qurba walyatama walmasakin. Waitwa masakin kwa sababu moyo wao umetulia, hata habari hawana. Lakini sasa hakuna tena masakin. Watu Mungu ameifita ndaa ndani ya matumbo, wao wameiweka hapa. Ukimwona mwona ana ndaa. Mtume alikuwa akiomba, Allahumma amitni miskinan wa ahyini miskinan wahshurni fi zumrati lmasakin, nifufuliwe na masakini. Mtume alikuwa akimix na wao mpaka yule nanu Jabir bin Abdillahi al-Ansari safari moja akamwona Mtume amefunga jiwe, akajua kwamba Mtume anandaa wakati wa Khandak. Akamwambia mkewe, tengeneze chakula bwana, mimi naja na Mtume. Akamwambia Mtume, nimekutengenezea chakula, twende tukale na watu wawili watatu. Mtume akapiga kelele akamwambia, ya mashara almuhajirin wa ya mashara alansar, Jabir ametutengenezea chakula. Akamwambia Rasulullah, nimekuambia wewe, tusikwambia watu wote. Akamwambia hata. Akaenda kwa mkewe kule, akamwambia bwana Mtume waja na jeshi. Akamwambia sasa funze nini? Mikate ni karibu 10 tu hapa na chungu ni hiki. Mtume akija yule akamwambia Mtume, akamwambia Rasulullah, watu wataingia wapi hapo nyumbani hapa kungiki chumba ni hiki. Akamwambia wewe hata tu. Akaingia ndani akamwambia chakula ni hiki. Basi. Akamwambia kila mtu aje alete na nino kifuvu chake. Mtume akawatilia watu 1000 wa shei alowafanya kidogo. Muarikhina wasema ni watu 1200, lakini wengi wasema ni 1500 kwa sababu walikuwa wakati wa vita pale. Wakala chakula cha watu watatu. Mtume yule alimsikitikia Mtume, Mtume naye hawezi kula peke yake. Sisi wewe utanunua chakula uingie nyumbani uzime na taa ili upate kula peke yako, ili watoto wasiamke. Watakulisha watu na maskini na majirani, watoto wako utaki wale.
Wabna sabil, na watu waliokatika ndia, watu wasafiri, strangers, wataka wasaidiwe. Uislamu usimuone kwamba huyu ni msafiri ukaona asaidie. Mtume asema msaidie aliyekuja kwako na farasi. Wabna sabil, angalia haki za watu ambao kwamba watakawachungwe sana ni wageni, strangers. Huko mmoja aliingia mgeni, ikawa hakukaribishwa chochote. Akaingia msikitini akatoa kisa cha Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Isa. Basi mmoja akamuuliza swali, akamwambia huyo Nabii Isa hula nini huko? Akamwambia kwanza mumuulize huyo aliyoko hapa. Mimi nimekuja leo tatu siulizwe chochote, hata kula siulizwe. Mtaka kujua habari ya Nabii Isa wa miaka hiyo? Maana hapa ni fundisho ni kwamba mtu akija ni mgeni, people lazima ni watu wamjue nani. Ukimwona mtu amekuja msikitini mtaani kwenu, uliza, muulize man mai, nani wewe, watoka wapi wewe, una nini, umekuja safari? Pengine ana haja. Watu wengine hawezi kuzungumza, lakini kuna wengine waweza, wasailina, watauliza. Wakiuliza lazima muwape, ni wajibu kuwapa. Hatuko kanisani hapa. Kanisani watu toa wao, sisi kwetu ni kutoa tu. Uislamu haiulizi ya masala ya kunino ya kutoa. Kuna watu wengine katika dictionary yao ni kupokea tu, kuwe na kutoa. Qurani nzima ni kutoa. Wasailina wa fi riqabi, Madina wameingia, wako Madina hapa, kuna watu wamefanywa watumwa kwa sababu ni wageni, kama Salman al-Farisi na wengineo. Watu wamekuja wamefanywa ni watumwa kwa sababu ni wanyonge tu, wakafanywa watumwa. Basi lazima kutolewe pesa akombolewe, na Mtume alikuwa katika forefront katika kutoa. Sasa ukishakuwa relationship ya binadamu, kwanza watu wa karibu, wageni, wenye nino, basi kisha kuna wa akama salat. Usianze swala kwanza ikawa nino vingine utoa, lazima swala itakuja mwisho. Relationship yako wewe na Mungu ni muhimu sana, lakini kwanza ameanza nini? Ameanza man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasailin wa fi riqabi Wa aqama salati. Mwisho swala itakuwa haina maana yoyote ikiwa hizi hazitekelezwi. Yuko mmoja alimuona tajiri mmoja pa msikitini pakwako pamoja kutoa mashahada yale Ramadhani, nasaluka aljannata wana akamwambia, bwana, upati pepo wewe, nenda katoe, si hii yetu sisi. Wewe kutoa zaka kisha usema wataka ya rahisi, nasaluka aljanna wa naudhu bika minan nari, ni yetu sisi. Swala imefungamana na zaka, sacrifice. Kisha walmufuna biahdihim, na wenye kutekeleza ahadi zao. Manake uwe wewe ukipewa, ukitoa ahadi ya jambo lolote, uwe upate usingizi, ikiwa ni deni. Mtume asema la hamma illa hamma dain wala waja illa waja alain, hakuna hamu kama hamu ya deni. Lakini watu wengine hata habari hawana, pata na usingizi wakalala. Walmufuna biahdihim, watekeleza ahadi zao. Mmeagiziana na mtu basi isiwe ni porojo tu. Wasabirina, kisha ikaja subra, subra fil ba'sai wadharai, subra kwenye ufakiri. Basi ukawa wewe kila ufanyalo wewe uko waya tu, hakuna, ukasubiri mpaka mmoja akasema saasbiru sabran hatta yujizu dunahu, mpaka ile subira yenyewe ichoke, mi niko tayari. Wadharai, na kwenye maradhi, ukawa wewe waweza kusubiri kwenye maradhi, Mungu akakupa maradhi, ikawa wewe umetulia. Nabii Allah Ayub alipata maradhi miaka 18. Mmoja akamuuliza akamwambia, kwa nini? Ambia, mimi nimeishi miaka mingapi? Naambia miaka 80. Miaka 17 tu nianze kubabaika. Wahina albas, na wakati wa vita waona kifo hiki ukasubiri pambana navo. Ulaika alladhina sadaku, hao ndio walioamini. Wa ulaika, na hao humul muttaquna, ndio wenye kujikinga na moto. Takwa si kitu cha rahisi sana, ukaona pepo si mambo ya kuua mjuzi kafiri ukapata pepo. Lazima ustrive, utukue juhudi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu awaambia Mayahudi na Manasara, msione kulekea kibla ndio, na atuambia na sisi, msione kibla, msione mutakuwa very much attached na Alkaaba kwa kuielekea na kwa kwenda kuizuru kila mara au kufanya nino bila ya kutekeleza haya. Haya ndio mambo muhimu. Bir, Mtume aliulizwa ma huwa albirri katika hadithi nyingine, akamwambia albirru husnul khuluq, ni tabia mzuri. Wal ithmu ma haka fi sadrika, na dhambi ni kitu ambacho kwamba kiko cha kukera ndani ya moyo, ile conscience itakwambia kwamba hili ni dhambi.
Na katika mambo ya kutunga ni kumtunga Mwenyezi Mungu, ni kuamini na pia kuwa na relationship na watu wako na mayatima na masakin wasailina wafiriqabi wa aqama salata, zote zataka kusimama na swala yataka kusimamishwa, si kuswaliwa, kuisimamishwa kwa faradhi, kwa sharuti na kwa nguzo. Ujue tofauti ya nguzo na sharuti kwenye swala ni nini. Jaribu kuisoma ile swala uifuate. Wallahu wa rasulu alam. Aya ya pili ni ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikumul qisas. Masala marefu, wakati hakuna, tutaeleza kisasi ni kitu gani na kwa nini imewekwa kisasi.